Studio hii leo. Gazeti la Jambo Leo kubwa ni mzimu wa Dr. Slaa waitesa Chadema, ni kuhusu atakayerithi nafasi ya ukatibu mkuu. Bomoa bomoa ya kwamisha wanafunzi 252 kwenda shule, linaandika Jambo Leo. Pato la taifa limeongezeka kwa asilimia 6.3. BAKWATA kukagua uhalali wa bidhaa na jengo la ghorofa 15 kubomolewa Dar. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Raia Tanzania linaandika Lowassa itesa Chadema CCM, uchaguzi umea Ilala Kinondoni sasa ruksa, anayewazindika majambazi mbaroni, adakwa Buguruni akiwa na majambazi 8. Mzee Mwinyi aweka rekodi, linaandika gazeti la Raia Tanzania. Uhuru kwa upande wake linaandika wingu zito mradi wa mabasi ya haraka, agizo la waziri mkuu Majaliwa njia panda, TRA yazuia mabasi 140 ikisubiri kulipwa, msajili wa hazina achunguza ufanisi wa UDA. Tunasubiri kujua hatma ya nauli, asema Kisena. Polisi ya nasa bodaboda 600. Dr. Shein kuzindua mashindano Dr. Shein kuzindua maadhimisho ya miaka 39 ya CCM. Uchaguzi mamea da kama kawaida. Mahakama yatupilia mbali maombi ya kuzuia. Hilo ni gazeti la Uhuru. Na Majira linaandika umea Kinondoni Ilala sasa ruksa, mahakama yachungua amri iliyozuia uchaguzi, mtoa maombi achemka aamua kufuta kesi. Nape amkosoa Lissu ni kuhusu ajenda ya ufisadi, asema si ya upinzani. FBI kufanya uchunguzi dhidi ya Hillary Clinton. Na kesi ya makontena Kigogo TRA azidi kusota rumande, linaandika Majira. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, Majira linaandika hafla ya Samatta iliyoandaliwa na TFF ya Otambawa na kocha wa Yanga Pluijm awa mbogo Yanga. Uhuru kwa upande wake kurasa za michezo na burudani linaandika Samatta ajazwa mapesa. Raia Tanzania Spoti Viwanjani linaandika serikali ya mzawadia kiwanja Samatta. Yanga ya katalia kuhusu Niyonzima. Simba yalimwa faini. Na Jambo Leo linaandika Kaburu Hans Poppe tatizo Simba, na serikali yaiambia ukweli TFF. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti ya leo kwa